Usikose burudani kibao, pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.
Mambo vipi, mtu wangu wa nguvu kutoka hapa hapa PMTV. Hapa ndo sehemu pekee ambapo unaenda kupata ule umbea wenyewe wenyewe, sio umbea tu ukasubiri vyombo vishaoshwa. Ah, hapa sisi tunatafuta vile vyombo ambavyo bado vichafu. Ndugu zangu, dada yetu mama mtu mama la mama, mama alokamata taifa, si mwingine bali ni Wema Sepetu, Mama Olie. Kasema jina la mtoto wake tulitamke vizuri jamani. Sasa watu tunajiuliza, kwani dada Wema Sepetu pamoja na Whozu kimewakuta kitu gani? Maana hawa wawili bwana, tuliweza kuona hivi karibuni waliweza kujaliwa kupata mtoto wa kiume na shamra shamra zilikuwa nyingi sana, dada yetu watu tukamspoil vya kutosha mm? Lakini mwishoni wa siku mbona mambo yamekuwa so mambo? Basi kama utahitaji kujua zaidi, hakikisha unanifuatilia mwanzo hadi mwisho. Ngoja nikupe story sasa. Unaambiwa kupitia ukurasa wa Snapchat, Wema Sepetu ameposti na kuandika ya kwamba "Being single mother was never a part of my life, but being the best mother always was." Afa akaweka kiimoji cha kulia. Hakuishia hapo tu, akaandika kuna watu wakawa na comments baada ya hayo maandishi yake, like wanamuuliza, "Being a single mother or not, you are the best mother always, Mama Olie." Yeah, aka comment hivi, "And I'll make sure we will okay no matter what. Thank you, baby." Mm-hmm. Sasa hizi comment hizi, "Single mother, how are you doing?" Yani zimekuwa nyingi sana, kwani watu wanajiuliza Wema Sepetu na Whozu shida ni nini? Maana kiharaka haraka watu wanasema katika wanaume ambao Wema Sepetu alishawahi kuwa nao katika mahusiano, Whozu alikuwa the best man kwa sababu aliweza kutengeneza heshima kubwa ya kuweza kumzalisha dada yetu. So kama wengine walikuwa wanashindwa, lakini Whozu ndo the man of the match. Je, shida ni nini mpaka Wema Sepetu kuweza kutuandikia ukurasa wake huko wa Snapchat kwenye peji yake kwamba mambo ya single mother? Ni kweli watu wanavyosema wakiwa na mahusiano mapenzi yanakuwa ya moto moto? Mtoto tena akishazaliwa ndo mambo yanakuwa mengi au inakuwaje? Maana mjini kuna mengi au kaka yetu Whozu pengine kuna tukio kashampiga dada yetu mm? Sisi tunategemea baada ya haya yote tunategemea ndoa, lakini mambo kama hayanaenda yanarudi. Anyway, nisiongee sana. Wewe kama timu Wema Sepetu unazungumzaje kitu kama hichi? Je, Wema Sepetu jamani, kwa kupambana kote vile na Whozu, kwa mapenzi yao yaliokuwa ya motomoto, je, kweli leo Wema Sepetu akuwa single mother eh? Wasioane? Wewe una comment vipi? Basi hakikisha una drop your comment hapo, utakuwa umetisha sana. Tukutane tena next time with a girl here Zuchilk, ili niweze kukupa zile za motomoto na za ndani ndani. Bye bye.